Ni majira ya saa 7 na dakika 56 kwa saa za Afrika Mashariki. Ujumbe maalumu kabisa na ripoti maalumu kutoka Ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni unaanza safari kuzikata zaidi ya kilomita 1583 mpaka kijiji cha Kachato, kata ya Lukulaijo, wilaya ya Kyerwa, mkoa wa Kagera, kwenda kushuhudia tukio zito na kubwa zaidi ambalo lilitolewa ushuhuda Novemba 9 ya mwaka 2021 madhabahu ya Ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni jijini Dar es Salaam. Ujumbe maalum uliotoka Ngome ya Yesu Kristo umetumwa moja kwa moja kwenda kufika kule kushuhudia tukio zima jinsi lilivyokuwa. Nasi tumefika na kukuletea ripoti maalumu kabisa na yale yote tuliyoyakuta, na tumebahatika kuzungumza na yule ambaye aliitwa marehemu kwa zaidi ya siku mbili na baada ya hapo akafufuka na yuko hai kabisa. Hakika Mungu ni mwema, Yesu ni mwaminifu siku zote. Ametufikisha salama kabisa Lukuejo Kachato, ndo sehemu ambayo tupo. Hii ni wilaya ya Kyerwa, mkoa wa Kagera. Tumeingia sasa hivi majira ya saa 9 na dakika 5 kwa saa za Afrika Mashariki. Tumefika hapa moja kwa moja kwenda kuyatukuza matendo makuu ya Yesu Kristo, na hapa moja kwa moja tunaenda sasa kwa wenyeji wetu. Sasa tuone sasa tutapokelewa na wenyeji wetu. Basi karibu sana, ungane nasi moja kwa moja kwenye safari hii ambayo ilikuwa ni ndefu sana kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Hakika Mungu ni mwema, tumefika salama kabisa. Hodi wenyeji, hodi. Naam, asante sana. Shikamoo. Tusimamie kwa hapa kidogo. Ndiyo, tumefika. Habari za hapa mama?
Habari za hapa ni njema, ya hapa Kurejo Kashatu. Tunawakaribisha sana wageni.
Tunashukuru sana na sisi tunafurahi sana, tumefika salama. Tumetoka mbali, lakini Mungu ni mwema, ametufikisha salama kabisa.
Kweli.
Asante sana. Na tumeambatana na Kuhani Kisaka, tuko naye hapa moja kwa moja, pengine angependa kuzungumza nawe mawili matatu wakati muda huu ndo tunaingia. Naam, Kuhani Kisaka, tumefika hapa Kachato, wilaya ya Kyerwa, mkoa wa Kagera. Kama utakuwa na chochote cha kuzungumza na wenyeji wetu ambao ametupokea vizuri na tunafurahi tumepokelewa vizuri kabisa kabisa kabisa.
Mimi sina la zaidi tu ya kumshukuru mama kwa kutupokea, kwa kuwa huru, kupokea mgeni ambaye hata hujawahi kumuona. Tumefika kwa mara ya kwanza, lakini ametupokea kwa tabasamu. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu watu wote ni watu wa Mungu. Anasema tazama mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, kwenye ile Yeremia 30:27 anasema tazama mimi ni Mungu wa wote wenye mwili, Yeremia 32:27. Kwa hiyo yeye ametupokea na sisi tumejisikia vizuri kupokelewa. Tunaamini ya kwamba hata we mtazamaji unavyomuona mama kwa namna alivyotupokea ni baraka kwake, ni baraka kwetu. Tunajisikia vizuri na tunajisikia kubarikiwa. Mama, tumejisikia kubarikiwa kwa kutupokea. Asante sana.
Amina.
Amen.
Sisi tukushukuru sana mama, tusikuchoshe kwa sababu sasa hivi ni usiku sana. Tunaomba ukapumzike tu, mengi zaidi tutazungumza kesho. Asante sana.
Asante.
Makala hii utapata nafasi au fursa ya kuweza kushuhudia majirani wakizungumza hali halisi ya tukio, lakini pia utaweza kusikia na kutazama ndugu wakizungumzia hali halisi ya tukio, na utaweza kupata fursa ya kumtazama na kumsikiliza mlengwa mwenyewe. Ripoti hii imeandaliwa maalumu kabisa kwa ajili ya kukuletea wewe full story na vitu vyote ambavyo vilitokea. Timu kubwa kabisa ambayo tumeambatana nayo, tuko live kabisa, niko na Kuhani Joshua Kisaka sambamba kabisa na Director Swaga, bila kumsahau Dereva Tumaini. Wote tumefika hapa wilaya ya Kyerwa, mkoa wa Kagera siku hii ya leo. Mwenyeji wetu tunaye mlengwa aliyefanya tufunge safari kutoka Dar es Salaam mpaka kufika hapa, yuko live. Sasa tutaenda kuyaona yale makubwa ya dunia na kuyasikia yale ambayo hujawahi kuyaona wala kuyasikia kwa mara ya kwanza kabisa. Utashuhudia mambo makubwa na mazito yakitokea. Niko naye hapa. Bwana Yesu Kristo atukuzwe mama.
Amina.
Tunafurahi, tumepokelewa vizuri. Asanteni sana kwa kutupokea vizuri.
Asante.
Hebu tuambie, uliniambia mara ya kwanza kwamba ulikuwa unaumwa. Hebu tuambie safari yako ya kuumwa ilikuwaje? Tusimulie kuanzia mwanzo wa tukio mpaka mwisho tukio lilivyokuja kutokea, ilikuwaje?
Mi kwanza kuugua nilianza mwezi wa 8 mwaka huu. Ndipo nilianza kuugua. Basi nikakaa kwa kipindi kifupi, yani niliugua muda mfupi.
Kwa wiki mbili tu nikawa nimezidiwa sana, wakanipeleka hospitali za pharmacy, nikapata dawa, nikaondoka nikarudi nyumbani. Sikupata kupona, nikarudi tena nikachukua dawa mara ya pili, nikarudi nyumbani, sikupata nafuu.
Nikawa nyumbani, bahati nzuri nishawahi kutuma vifaa vya kiroho, nikamwambia mama, kwa nini unakubali mama mdogo anaenda kihivyo hivyo?
Hapo ameshakufa sasa.
Wakikulu. Ehe.
Ehe.
Wakati huo huo mamangu anapata bahati ya kuingia kumvalisha huyo mama mdogo ili wamsafirishe wachukue nyumbani kuanza mazishi. Wakati
Walikuwa wanakwenda kumzika sasa.
ehe,
Ehe.
Alafu akaja akaanza kusema kwamba tulichokuwa tumezamiria tumekifanyikisha. Sasa hivi mambo yetu yataendelea mbele kwa mbele.
alivyoingia mle ndani akampaka mafuta, afa akachukua na maji ya uponyaji akamtia mdomoni, akamaliza akatoka nje.
Eh. Eh. Mhm.
Wakati huo huo waganga wanaingia kuandaa ili wawaite wananilii wale wenye ulo msiba, wakakuta huyo mamdogo amekaa anauliza.
Mm. Amefufuka.
Kwa hiyo wakati umerudi sasa kwa mara ya kwanza kabisa, ulitamani kula chakula bila shaka, au bado kilikuwa hakipandi?
Kilikuwa kipande, lakini baada ya muda kikaanza kupanda mdogo mdogo tu, nikawa nimezoea, nikapenda kula.
Hatari sana, pole sana.
Asante.
Baada ya hapo nini kikaendelea na ikawaje?
Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu, wakati naendelea na maombi yangu, nipo naona sasa hivi hali yangu inazidi kuelekea kuwa nzuri nzuri.
Shangazi, hebu moja kwa moja tuanze kuzungumza juu ya tukio. Kwa mara ya kwanza wakati unasikia hizi habari ilikuwaje na ni nani alikupa taarifa?
Shangazi yangu ndiye ameniambia kwamba alivyompaka mafuta akaamuka.
Baada ya kusikia kwamba amekufa ulifanyaje? Mama yako amekufa, ulisemaje?
Mimi nilisikitika kujumla
Ulisikitika sana.
sana, ndio.
Na mlikuwa mmeshajiandaa na msiba kama familia?
Ndio tulikuwa tumejiandaa kwa sababu kusikia amekufa.
Kwa sasa sisi tukienda kwenye kaburi pale nini tunakikuta sasa? Kwa sababu mlengwa mwenyewe hakuzikwa.
Mi pale nahisi yani mazingira ni kama vile yani kaburi, mtu unajua kama umeshachimba kaburi, yani kama vile umezika mtu, nahisi yani wamesha nanili, maana walifukia kabisa, alafu wakaweka nanili, wakakata makuti ya migomba, yani kafanya kama yani kawaida. Maana hawakupenda ionekane kaburi.
Safari yetu ilifika mpaka eneo la tukio, tukaliona mpaka kaburi ambalo ilikuwa mtu huyu azikwe, na kama ambavyo unaweza kuona hii ndo maeneo maalumu kabisa ambako ilikuwa mtu huyu azikwe, lakini sasa hivi kilichozikwa hapa ni migomba, hakuna kingine chochote zaidi ya migomba, ili kuweza kudhihirisha, kwa sababu tayari palikuwa pamechimbwa, unasubiriwa mwili kutoka mochwari uletwe hapa. Mtazamaji na msikilizaji, hili ndo kaburi lenyewe la mtu aliyefufuka kama ambavyo alisema kwamba waliweka migomba na wakaweza kufukia. Basi hili ndo eneo la tukio na haya ndo maeneo ya makaburi. Kwa hiyo mlengwa mwenyewe ilikuwa awe hapa, lakini Yesu akaweza kumwokoa kama ambavyo unaweza kuona. Mwenyeji wetu anaendelea kutuelekeza, na haya ni makaburi mengine ambayo unaweza ukayaona pembeni. Moja kwa moja hapa kuna kaburi hili la nani?
Huu mjomba.
Huyu mjomba, na pale
Yule babu,
babu, na yule kule mwingine yule bibi mwingine.
yule bibi.
Okay. Kwa hiyo hili ndio eneo ambalo huwa mnafanyia
Yani hapa ndo mtu akifariki waga wanamtoa kule wanaleta hapa wanazika.
mnazikia hapa. Hili ndio eneo la familia na hakuna mtu yote ambaye anaishi hapa.
Hili ndio hakuna mtu yoyote.
Okay. Kwa hiyo hili ndio eneo la tukio haswa.
Hapa yani ndio eneo la tukio haswa.
Yaani hapa ndo mlipanga kabisa kwamba mpendwa wenu aje alale hapa.
Hapa yani nahisi wale wachao wetu wanaotufanyia hivyo ndo walivyopanga hivyo.
Lakini Yesu akakataa.
Yesu anakataa.
Akamtoa pakabaki mte.
Nabaki empty, hamna neno.
Hakika hatari sana. Kwa hiyo hili ni lote eneo la makaburi. Na umesema kuna mengine hapo kule?
Na hapo chini kuna
Direct wangu Swaga, tuweze tukaongozana moja kwa moja, twende tukaone. Saizi maisha yakoje wale ambao walikuwa wakikuangalia na sasa hivi wakikuona wanafanyaje? Yaani wanajisikiaje? Yaani wakikuona nini ambacho wanazungumza?
Kwa kweli yani wakiniona hata nikiwa natembea au naenda kanisani, wakiniona wengine wanaanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kweli aliyeweza kunisaidia mpaka nikawepo saa hizi.
Na ulipewa taarifa kwamba twende msibani.
Nilipewa taarifa kwamba tunaenda msibani. Nikajiandaa, nikachukua mtoto wangu nikambeba nikaenda, nikachukua nauli nikaenda. Lakini tunafika njiani wakasema Ambao mnaenda kwenye kilio chake ameshafufuka. Akasema wa nyumbani kwamba wengine tugeuzie hapa turudi nyumbani. Sisi wenyewe wengine hatujafika. Aliyefika ni shangazi peke yake na wengine wenye ukoo.
Kwa hiyo wengine wanamshukuru Mungu, wengine wanakushangaa wanasema huyu
Yani wengine wanashangaa kusema huyu alikuwa ameshakuwa marehemu. Sasa yani uone Mungu anafanya vitu vingi.
vitu vikubwa kabisa.
Anafanya vitu vikubwa.
Mlivyopata hizo taarifa na mtu ndo huyo keshafufuka, saizi maisha yanaendelea. Nini ambacho mnakiwaza kuhusu familia? Labda kuna vitu vya hali ambayo si ya kawaida ipo kwenye familia yenu.
Kwa kweli ipo nyingi sana. Yani ipo nyingi, ipo nyingi sana. Kwa hiyo tungekuwa yani tuna uwezo tu, yani tungekuwa tumeshawafikia, lakini hali inatubana.
Kuna hali labda ya kishirikina, mnaona kabisa huu ni uchawi.
Yani tuna uchawi wa hatari. Hata mimi mwenyewe ameshamuua mtoto wangu. Baba na mama wote wamefariki kwa ajili ya familia hiyo. Hata na mimi ningekuwa na mimi sasa hivi niko miongoni.
Naamini kwamba Yesu atakupa umri mrefu zaidi kuliko wale watu ambao walikatisha umri wako.
Naamini Yesu atazidi kunisogeza mbele.
Hongera sana kwa ushindi. Bila shaka sasa hivi unafurahia angalau maisha na wajukuu zako, naona wanacheza cheza hapa.
Nafurahia kabisa kuona wajukuu zangu wanacheza.
Unahisi hili tukio linahusishwa na imani za kishirikina, kwa maana kuna uchawi ndani yake?
Mi nahisi ni ushirikina, maana ukiangalia hata sisi huku wengi wanaishi kiushirikina. Yaani unaweza ukamkuta mtu ni jirani yako au ni rafiki yako, lakini hapendi ile hali ambayo uko nayo. Naweza ukawa unazungumza naye, unacheka naye, kumbe ndo yeye mchawi wako, ndo yeye mharibifu wako, ndo kama hivyo.
Kwa hiyo utakuwa ni uchawi moja kwa moja.
Ndo.
Na kwenye familia yenu mnahisi kuna watu ambao wamewafunga, wanakamata kabisa kiuchawi.
Yaani hao wapo live kabisa, maana siwezi kuweka mbali, kuna mke wake na mjomba. Yaani huyo ndo shida, yaani huyo ndo aliyejitoa mwanga. Kwa hiyo yaani alitoa mwanga kwa familia nzima. Kwa ndo kama hivyo, kila mwaka baada ya mwaka natoka watu wawili, watatu, ndo kama hivyo.
Kwa mwaka huu mmezika watu wangapi? Ukimtoa huyu aliyefufuka.
Kwa mwaka huu kupitia maombi ya pale hakuna mtu.
Lakini mlikuwa mkizika kila mwaka watu wawili watatu.
Tulikuwa tukizika wawili, watatu, ndo kama hivyo.
Kwa tukimtoa mama aliyefufuka, basi hao wengine hawa, basi kwa bahati mbaya hamkuipata neema ya wewe kufika ngome ya Yesu Kristo. Kwa ingekuwa umefika awali, haya yote yasingetokea.
Haya singetokea.
Sifa na utukufu viende kwa Mungu, kwa maana yeye ndiye ambaye amempa maono kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha ya kuandaa mafuta maalumu kabisa yanayoleta faraja, tumaini kwa watu wengi ambao wamekata tamaa. Mafuta haya yamefanya maajabu mengi sana, na haya ni moja kati ya maajabu makubwa yaliyowaacha ndugu wanakijiji na madaktari midomo wazi baada ya kushuhudia tukio hili la kihistoria kuwahi kutokea katika karne hii ya 21 la mama huyu kufufuka. Tangu uzaliwe umewahi kusikia mtu amefufuka?
Hapana, sijamsikia.
Hii ndo mara ya kwanza unaisikia
Naisikia yani, sijaona, sijawahi hata kuiona hata mimi.
live kabisa, unasikia mtu amefufuka. Baada ya kusikia kwamba mtu amefufuka, ukapata picha gani kwamba inawezekanaje?
Yani nilivyosikia hiyo taarifa, yani nikatamani angalau na mimi nimuone mtu angalau kama amekufa. Sasa katika maombezi wakaomba na mimi nikamshuhudia kwamba amefufuka. Yeah.
Kwa ni jambo la ajabu sana, lakini Mungu anaweza.
Sana. Ya sana. Mungu anaweza sana.
Hongera sana pia kwa kuweza kuyasikia haya yote. Umewahi kusikia chochote kuhusu kuhani Musa?
Hapana.
Hujawahi kusikia. Kwa hiyo umesikia, lakini kuwa kuna mafuta ambayo yalienda pale.
Nimesikia.
Mafuta ambayo akaenda kumfufua.
Nimesikia eti kuna mafuta ameenda huko akamfufua. Kwa hiyo nimesikia hivi.
Hongera sana tena sana. Una nini cha kumwambia mtu ambaye anatusikiliza na kututazama? Bila shaka utakuwa umepata ujumbe wa ngome ya Yesu Kristo kwa kuhani Musa. Umewahi kusikia chochote kuhusu kuhani Musa?
Nishawahi kumsikia lakini sijawahi kumuona, labda namsikia. Ninamshukuru, ninawashukuru wote wanaonisikia kwenye redio hii.
Hakika haya ni matendo makuu ya Yesu Kristo ambayo huwezi kuyapata popote dunia nzima, bali ni pale kwenye ufalme wake, kwenye empire yake. Tunazungumzia ngome ya Yesu Kristo Kimara Temboni, kwa muonaji, kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Hakika Mungu anamtumia kwa viwango vya hali ya juu sana kurudisha faraja kwa wale waliokata tamaa, kuleta tumaini kwa wale wote waliopoteza tumaini, kufuta machozi kwa wale wote waliolia kwa muda mrefu.
Nilikuwa sitegemei kwa nitakuwepo, lakini Mungu amefanya mambo mengi na watu tena kuniombea, na washukuru wote wananisikiliza.
Sisi tukushukuru sana na tuseme asante sana.
Asante na nyinyi.
Mtazamaji na msikilizaji ambaye unaendelea kutufuatilia kwenye radio, mitandao ya kijamii, Instagram, Facebook, YouTube na kwenye TV pia, umeweza kusikia hali halisi jinsi ilivyokuwa, na tumeweza kuzungumza na mlengwa na umeweza kumsikia kabisa jinsi alivyozungumza na mambo halisi jinsi yalivyo. Hii ndo safari iliyotuleta moja kwa moja hapa Kagera, wilaya ya Kyerwa.
Ngome, ngome, kuna usalama tele. Ngome, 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 hatuna wasiwasi. Ngome, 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 kuna raha na amani. Ngome, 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 pana ufungulivu. Ngome, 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 twatembea kifua mbele. Ngome, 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 hatutishi na watesi. Ngome.